Manake kusema nimeanza sasa uvutaji wa bangi, nimeanza sana kijijini.
Kijijini ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Lindi vijijini.
Lindi. Na ni nini hasa kilichosababisha wewe mpaka kuvuta bangi? Kwa sababu unajua watu hawaamini kwamba vijijini wanawake, haswa wanawake wanafanya shughuli kama hizi, sababu unakuwa sisi wanasema vijijini unakuwa mwanamke uko na kazi za nyumbani nyingi, unaonekana kama wewe ndio mkuu wa familia katika mambo yote.
Kwa mfano kama mimi kule niliingia makundi kutokana na kipindi nilivyofika kwa makundi, kwanza nilikuja huku mara ya kwanza. Baada ya kukaa nikarudi huku, nilivyorudi nilirudi vizuri tu, sijatumia. Unaona cha ajabu ya kwamba nilivyoenda kule nikakuta kundi ambao wanaenda disco, na mimi siku nikasema mimi natoka mjini, itakuwaje nisitumie na mimi, mbona hao wanatumia? Kwa hivyo ikawa natumia, afu ndo nilikuwa napenda sana kucheza disco. Kwa hivyo naona kama nikivuta ndo nacheza sana disco kupita wenzangu. Kwa hivyo ilikuwa inanipelekea vitu kama hivyo. Sitaki kazi. Sio kama aina yule mara kwanza ukinituma kuosha vyombo anakuelewa, huyu aina mwingine saizi. Bwana osha vyombo, bwana usinizingue. Mimi saizi naenda kwenye disco sehemu fulani. Twanga, mimi swala hilo sitaki. Unaona? Sasa vitu kama hivyo. Hata nilipopata mtoto nikaona sasa mtoto nishamzaa ananizingua, nikambwagia mama nikaondoka nikaja mjini.
Kwa hiyo ulizaa na mwanaume tu yoyote, kwa hujaolewa wala nini? Na unadhani ulitaka kuzaa au ilitokea tu bahati mbaya?
Sijaolewa. Kwa sababu kipindi hiko hata wazo wa kujikinga, kufikiria maisha ni nini, nilikuwa sina, nikawa najua starehe tu. Madhali nikivuta bangi nikitoka pale na huyu anonivutisha bangi ni mwanaume, basi naye kuna ananipa bangi, kuna kitu anakihitaji kwangu. Kwa hivyo na mimi naenda kumtimizia haja yake, lakini nilikuwa sijui kama hiyo haja yake matokeo yake kitatoka nini. Matokeo yake ni mimba. Lakini sikujilaumu sana kwa sababu nimepata mimba, nikawa naendelea kuvuta na mimba yangu mpaka nimejifungua. Sikujilaumu sana na ndoto zangu nikasema mimi mtoto akishakuwa mimi naondoka. Mamangu simwambii. Mawazo tu mwenyewe kichwani, kwa sababu huyu bwana ameshanizalisha, afu tena huduma yenyewe maana hamna, ashanihusisha, afu nikijiangalia mimi nilikuwa najifanya mimi bisho, natoka mjini leo nimezalishwa kijijini hapa. Mtoto yake kuwa mimi nduki naenda Dar es Salaam. Kwa kweli alivyoacha kunyonya mtoto nimemwacha mwaka moja na miezi mwaka moja na nusu. Nikamwacha pale, nikaja Dar es Salaam. Yaani sasa imeendaenda ikawa sasa hata kazi sitaki. Naona niweke usiku.
Sasa unakuwa usiku kama hutaki kazi ulikuwa unaishije?
Sasa mimi si mtoto wa kike dadangu.
Kwa hiyo unakuwa
Mimi mtoto wa kike nikikaa nikiongea na kijana pale uongo. Yes anataka mimi anitumie. Na mimi anigee kula.
wewe unataka gula nini ni
Si chakula, aliniambia hata ubwabwa manitilie basi, kwani kuna gharama sana.
ushibe. Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba ulikuwa unajiuza kwa bei rahisi kwa sababu ya kupata riziki.
Nishibe. Nipate tu riziki ile nile basi.
Na ulipotoka kijijini ukaja hapa kuendelea kutumia dawa, ulikuwa hata unakumbuka nyumbani umeacha mtoto, umemwacha mama.
Kwa kweli wazo la kumkumbuka mtoto au mamangu nilikuwa sina, nilikuwa najithamini mimi kama mimi tu. Basi. Yaani kumkumbuka mtoto ilikuwa yani nasema tu mwenyewe nina mtoto kijijini basi. Na kipindi
Leo hii ukarudishwa aina wa miaka 16, kitu gani ambacho ungetaka kibadilike?
kwa kweli jambo la kwanza ingekuwa ni elimu. Ndio watumiaji wengi ndio wanasema unaweza ukawa na elimu na ukatumia, lakini kwangu mimi najutia kwanza elimu, naijutia kwa sababu ndio ningetengeneza maisha yangu mazuri sana. Nadhani familia yangu, hata familia yangu sasa ingekuwa wazima sasa wangeniona. Nadhani Tayo Hag ingekuwa amepewa zawadi kubwa sana. Unaona? Kwa sababu katika watoto wa kukutwa kuachiwa kijijini ndio mimi ndio. Kwa sababu nilikuwa nasiona hatari kuna kipensi hivi. Mtoto akivaa kipensi hivi kijijini sio anashangaa. Lakini mimi naenda hivi namwambia baba nigela bangi.
Kana mzuri.
Usinizingue.
Na baba anakupa?
Sasa inabidi ni force.
Kwa sababu ni kitu kama ugonjwa kwamba lazima upate wakati zile.
Lazima ni force bana, mimi nataka baba nigee.
Na asipokupa sasa unaenda kule kuwatafuta wanaume ambao wanaweza kukusaidia.
Nigee. Ugomvi kwanza itakuwa ugomvi, nitachukua kitu chochote ndani nikauze. Sasa kwa kutoka kuondoa ile kero, nisipige kelele, nisigombane naye. Basi kama alikuwa na biashara yake, atakwambia kuja basi niuze hapo.
Umeshawaza hata siku moja ukasema uchukue labda nafasi kwa hali uliofikia na wanavikundi wenzako? Ulisharudi nyumbani labda hata kuwaomba wazazi msamaha?
Okay, nashukuru Mungu nimesharudi na mtoto yule mtoto ndio kamwacha naye mimi mwenyewe nimemchukua. Sema wazazi wangu wote wameshafariki saizi, baba amefariki, mama amefariki.
Pole sana. Hebu tuongelee athari kubwa sana ambayo umepata katika utumiaji muda wote ulioanza mpaka leo hii. Ni athari gani ambayo unaweza, yani iko haitakaa itoke maishani mwako katika mawazo yako, unaona ni ngumu sana?
Yaani kwa kweli mimi athari kubwa niliyolipata, yani kusema kweli kupoteza masomo ndio kinanisumbua sana kichwani kwangu. Yaani mpaka saizi nakaa nafikiria yani. Sasa inaniumiza mpaka yani nataka mambo yangu yawe mazuri kusudi hata ile wale watoto wangu wasiwe kama mimi tena.
Kwani watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Sasa hivi wana baba tofauti.
Eh.
Kama mtumiaji wa zamani wa madawa ya kulevya, lakini kikubwa wewe ni mwanamke, ni mama, ni dada, ni mwanamke wa Kitanzania, una ujumbe gani kwa jamii, hasa wanawake ambao kuna ambao wako vijijini na wako mjini ambao wanatumia na wanaogopa kujitokeza kubadilika kama hivi? Ujumbe wako ni nini kwao?
Ujumbe ni kwamba yeye kama yeye kama anatumia akate tu shauri. Unajua kuacha kitu ni maamuzi. Unaona? Kwa sababu hata walivyokuja Tayo Hag waliniambia, afu na mimi mwenyewe nikatafakari lile swala. Unaona, sababu Tayo Hag anafundisha juu ya kusema wewe kama wewe. Hawakupi kidonge bali wanakaa naye na wewe wanaongea. Kwa hivyo ina maana ujue kama hiki kitu kinawezekana. Ukiamua tu kusema uangalie fikra za nyuma, uangalie kwanza ile hela unaoipata katika matumizi. Leti kama ukifanyia mambo mengine inaweza ukawa mwingine inabidi wasomeshe watoto, unaona. Mimi naamini kipindi hiko nilivyokuwa nafanya kazi ya baa, leti kama ningekuwa situmii nafanya tu kazi ya baa kama maisha, ibidi hata mambo yangu ingekuwa yameniendea sawa. Lakini ilikuwa inatumika kwa mambo mengine.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Saizi tuko kama hapa Tayo Hag. Waga nafanyaga biashara, nasafiri, lakini saizi msingi umekata. Nafanya biashara, nasafiri, naenda mikoani, napita kukopesha kopesha nguo. Nashukuru Tayo Hag wananiwezesha. Wananiwezesha saa nyingine kunipa msingi kama hivyo, lakini unavyojua biashara. Biashara kama biashara. Biashara hiyo moja ifikirie kula hiyo hiyo, ikuwezeshe kukaa nyumbani hiyo hiyo, watoto hiyo hiyo. Alafu msingi wenyewe ukiangalia wanaweza kukupa msingi at least.
Ni mdogo.
Kwa kweli ni kubwa, sababu wenyewe hawajawahi kupata, hawajawahi kuchukua msingi. Mimi wanaweza kunigea 200,000, 300,000 tayari kama Tayo Hag bana nafanya biashara, unaona? Lakini sasa inakuja inanikaba kutokana na hapa nilipo, sina mtu ambaye mwanaume ninaokaa naye. Kwa hivyo ina maana ile inanisaidia kwa mambo mengine kama kodi, watoto kukula.
Wanaume ambao umepata nao watoto hawasaidii, hawatoi misaada.
Huyo mmoja yupo mkoa, huyo mwingine yuko hapa, lakini sasa kwa mimi na desturi yao, kwa imani yangu siwezi nikamnani mpaka nioe, yani siwezi nikambana sana. Kwa sababu nikimfuatilia nyumbani kwake na mimi nimeokoka, sitabidi balaa tena. So wokovu wa pesa atasema sasa vipi? Unaona? Kwa hivyo
Lakini haki ya mtoto kupata matumizi, ya mtoto ana haki.
babake yeye anaenda kwa babake kama kula anakula huko. Sababu babake anaenda anampa chakula anarudi.
Pole sana na kila la heri.
Nishapoa.
Lakini mliokuwa tunamsikiliza hapa ni Aina ambaye ametumia na amekueleza safari yake hadi leo kuwa hapa alipo, na anashukuru kikundi hiki, na ni mwanamke pekee ambaye nimemkuta hapa mwenye ujasiri wa ajabu kuzungumzia mambo yake. Lakini ni mfano mkubwa sana kwa wanawake wa Kitanzania, wasichana wa Kitanzania ambao mnatizama kipindi hiki. Wapo wengi, na kama mnamuona ameweza kujitoa, basi hata wewe unayetumia au kama unamjua rafiki, ndugu, jamaa anayetumia, unaweza ukamsaidia kutoka.